Yaani jamani, mke wangu Halima, hivi unajua kila kitu kimebadilika kabisa yani. Yaani kimebadilika kabisa kila kitu yani. Tangu ule mzee arudi, hata hewa ya nyumba hii yani sasa hivi ni nzito. Yaani hata kuvuta hewa humu ndani yani huyo mzee Hamisi, yani ni bora hata asingerudi jamani. Ah.
Yaani we Kimaro wewe, acha tu. Yaani laana inatuzunguka. Yaani Kimaro, kila tunachojaribu kuficha kinaibuka upya. Yaani
Sasa kwa upande wangu mimi najiuliza, ule ujumbe ule, yani halafu ule ujumbe uliofika jana, kile kibahasha kile kikaratasi kilichokuwa ndani ya bahasha, nani aliutuma? Yaani mimi mpaka saa hizi ndo swali langu kubwa ninalojiuliza, yani nani katuma ule? La haula, tumekwisha kabisa.
Ila jamani, tusitie shaka sana. Mimi nafikiria kivingine kabisa. Yaani mimi hapa naona huu ni mchezo huu wa akili. Kuna mtu anataka kutuvunja. Yaani kabisa anataka kuvunja hii nyumba. Na anaelewa kinachoendelea. Na anatuchora tu. Na ndio maana kunapigwa simu za ajabu ajabu zisizoeleweka na wakati wote tena viujumbe ujumbe vya kijingajinga. Hapa kuna mtu anatuchezea hapa kweli.
Jamani, hapana baba. Hii si akili ya mtu wa kawaida. Kuna kitu kingine zaidi. Yaani hapa tukisema kwamba hii ni akili ya mtu wa kawaida hii, hapana, tutakuwa tunajidhulumu nafsi wenyewe. Yaani mimi nahisi kuna mtu yani tena wa kawaida tu kama sisi, lakini anajua kila kitu hapa.
Jamani, hizo simu zenu jamani, mwe mnaweka vibration, mtakuja kutuua roho zetu. Mambo yenyewe yanaendelea magumu, yanatuchanganya akili. Bado na simu zenu ziite kwa nguvu. Ah, bwana ikeni vibration bwana.
We Kipwidu, huo ni uenda wazimu wako mwenyewe ndio utakuua. Masuala ya kushtuka tu simu ikiita ya mtu ndo nini? Kwa hiyo watu waweke vibration wasisikie simu zao eti kwa sababu wewe unashtuka shtuka. Kufa na huo ugonjwa wako wa moyo wa uoga uoga.
Tunashangaa si? Yaani mtu simu yake sita kidogo tu, kitu kijitu eti kinashtuka. Unashtuka nini sasa? Kipara tu. Aisha Mwaya, ongea na simu Mwaya, hata usiogope. Pokea tu, kuwa huru. Sawa mama. Alafu namba ngeni ile ile ya siku zote jamani. Halo?
Halo Aisha, dakika zinahesabika. Ukitaka ukoo wenu uokoke, damu moja lazima imwagike kabla mtoto wako wewe mwenyewe hajazaliwa. Kwa hiyo zingatia hilo sana.
Kumekucha, kumekucha.
Kweli familia tumeyakanyaga.
Kweli huyo mtu hana masiara. Kwa kweli hana masiara kabisa, amemaanisha anachomaanisha. Huyo mtu sijui anamaanisha nini, lakini damu moja lazima imwagike. Yaani ina maana kuna mtu lazima aondolewe, aondolewe mpyunda dunia hii, aondolewe kipepe mnyegezo kiondoke kwenye hii dunia.
Hapa hakuna damu yoyote itakayomwagika bwana. Afu Komba, hebu acha kututiatia uoga uoga hapa. Hakuna cha kafara wala nini. Ni kama mtu kamoja tu hapa kanataka kutupanda kichwani. Hakuna kitu chochote. Wewe mtu kashatusoma. Sisi ni waoga, alafu tunamzingatia sana. Hakuna damu yoyote itakayomwagika. Wote mtulie.
Lakini Kimaro mume wangu, kumbuka vifo vya kafara huwaga havitangazwagi, wala vifo vya laana huwa havitangazwi, vinatokeaga ghafla tu. Yaani utashangaa mtu ghafla tu kaondoka. Tuwe makini.
Mwanzo nilifikiri kurudi kwangu kutaleta angalau uponyaji. Yaani nilifikiri kabisa kwamba nikirudi basi kuna mabadiliko yatatokea na amani itarejea. Lakini kumbe kumezidisha machungu. Yaani naona kabisa hata moyo wangu hauna raha tena. Sasa kwa mujibu wa hii laana, yani ni kwamba mtoto atakayezaliwa ni mtoto mchafu. Mtoto mwenyewe kashachanganyikana na madamu ambayo nyuma yake amechanganyikana na ndugu tupu ndo waliomsababisha yeye atokee. Yaani ili kusafisha sasa hii laana ni lazima, yani ni lazima laana ya damu itaisha tu mtoto wa damu safi atakapozaliwa. Lakini damu safi ni ipi sasa? Hapo ndo mtihani unapoanzia. Hapa swali la msingi linalobaki, je, Aisha atabeba baraka au kifo? Huo ndo mtihani huo. Sijui ni nani wanaigonga na yeye. Hebu pita basi, mlango uko wazi huo.
Mzee Hamisi, habari yako bwana? Samahani kwa kukuingilia huku ndani, sijui kama nitakuwa nimekuboa.
Ondoa wasiwasi Komba. Wewe nenda tu kwenye pointi, wala hata usiogope.
Ndugu Hamisi, Mzee Hamisi, mimi nilikuwa na wazo na nani eti wazo tena. Nilikuwa na swali. Nauliza mimi naomba tu niambie ukweli wote, yani kwamba hii laana yani ni ya nini hasa? Yani twende kwenye point, yani ndio hivyo kwenye point nimeenda. Ya nini hasa?
Komba, haya mambo ni mazito sana. Hata mimi mwenyewe namna ya kuyatatua sasa hivi yananishinda. Yaani ni hivi, ni deni langu, amini ni deni ambalo ni deni la damu, lakini linahusiana na mimi. Yaani ndio maana nimeanza na kusema ni deni langu lililoachwa miaka mingi. Kimaro alichukua mali yangu, akanifukuza. Sasa hilo ndio chanzo kilipoanzia hapo. Na ukoo ukapiga kiapo cha damu. Mwana wa Hamisi, yani mwana wa Hamisi ambaye ni mimi, Sawa, hata pumzika hadi damu ipatikane. Yaani in short, yani sasa hivi haiwezi kueleweka mpaka damu ipatikane, na mimi mwenyewe hata kuitatua sasa nashindwa.
Yaani mzee Hamisi, yani unamaanisha yani ukoo wetu wenyewe ndio ulilaani familia yako?
Ndio ninachokimaanisha hapa. Yaani hicho kwamba unachokiongea ndicho ninachokimaanisha mimi. Na sasa damu hizo mbili ziko ndani ya tumbo moja. Na mtoto wao, yani ni mtoto huyo sasa wa Aisha. Tunaona sasa ni damu mbili hizo. Yaani Aisha mwenyewe pamoja na mtoto aliyeko ndani yake.
God have mercy upon us.
Yaani nilizaliwa bila kujua baba ni nani. Sasa nimejua. Lakini nimebeba mzigo wa vizazi. Mungu, kwa nini mimi? Ni siku zinavyozidi kusogea, naona kabisa wakati wa damu unakaribia. Sasa je, natakiwa kuchagua mwenyewe atakayelipia hilo deni? Ni hilo ndo tatizo ninalowaza hapa. Hii si ndoto tena. Kila nikipumua, naona kivuli chake kabisa cha mtu anayetaka kuchukua hii damu. Yaani, sijui nifanyeje. Mtoto wangu, kama kweli wewe ni tumaini, usiwe hukumu kwangu basi.
My Lord, I wonder.
Jamani, mimi usiku nimeota ndoto mbaya. Yaani nilimwona mtu akitembea ndani ya nyumba hii akiwa amebeba kisu na sijui kusudi lake ni nini. Yaani sikuelewa kabisa, nikashtuka ndotoni.
Na wewe mke wangu, na wewe ushaanza masuala yako ya uoga uoga. Hizo ni ndoto gani sasa na wewe unaota? Acha hizo ndoto zako bwana. Hizi ni hofu zako tu. Hakuna kitu kitakachotokea bwana. Mtu gani katembea na kisu? Kwani wewe umeona humu ndani kuna mtu ameshika kisu? Au kuna mgeni kashika kisu? Hata huyo Hamisi mwenyewe kaingia mwa hajashika kisu. Acha uoga bwana.
Lakini Kimaro, hilo ni jambo la kuzingatia unajua. Yaani tangu ule ujumbe ulipoanza, yani kile kikaratasi tulivyokisoma, yani vitu vya ajabu ajabu vimeanza kuonekana. Huwezi kuamini, jana usiku maji yalikuwa yamekatika humu ndani. Nikasema ngoja nitoke nje niende kwenye kisima nikachote. Nilivyoingia kwenye kisima bwana we, maji si yamekuwa mekundu jana usiku. Yaani yalikuwa mekundu kama damu.
We, usiseme mekundu kama damu. Ina maana damu imeshaanza kujibu.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe Aisha unataka kusemaje?
Hata mimi nimeota ndoto hiyo hiyo. Yaani kuna kitu kinataka mtu aende hapa. Ili wengine waishi.
Hebu jamani tuwe na utulivu. Alafu tuacheni jamani kupaniki paniki. Jamani tusianze kuamini mambo hayo. Tukianza kuamini hayo mambo yatatupeleka kubaya. Yaani tutaanza na sisi wenyewe kuanza kuchaguana humu nani aondoke, nani abaki. Kuna mtu anataka kuondoka hapa damu yake ndio iwe malipo.
Hivi mama, unadhani tena nina uoga mimi? Yaani mimi siogopi tena na sasa hivi hata hofu sina. Unadhani nina muda wa kubaki eti na hofu? Ha? Wakati damu inanipigia kelele usiku kucha. Hilo tena mimi limeondoka ndani yangu. Kama nyinyi mnaendelea kuhofu, endeleeni kuhofu, lakini mimi hapana tena.
God have mercy upon us. My Lord, I wonder.
Bado tu hawatambui kwamba mmoja wao lazima ataanguka usiku huu kabla jua halijachomoza. Wamelala, wamepumzika, wamejisahau kabisa kwamba ndio mwisho wa wakati wao. Lazima kafara ijibu, lazima damu ilipe, na haitawezekana kuachiwa hivi hivi. Lazima ni lazima, hata iweje. Lahana ichagui, inaanzia kwa uongo, lakini pia kwa uongo unaoendelea kuzidi kuwa mkubwa, inaishia kwa damu kubwa. Hawalijui hilo, lakini hili sasa limewala.